Saa hizi tumesikiza hiyo kesi. Saa hizi tunaweza kuambia nani ako na makosa na nani hana makosa. If Rigathi Gachagua yeye kama si guilty, anafaa alipwe pesa yake yote, anafaa apewe heshima yake yote kama deputy president, anafaa apa, na hata kiti ya deputy president tunataka tuachie Soprano, hiyo tuachie Soprano, lakini hata hiyo kiti sasa Soprano atakuwa anajua alichukua kiti cha juu yake illegally. Elias, the youth leader DCP Nairobi County. First and foremost, I want to speak about what is happening there in Milimani Law Court. Na pale ni kesi ya Rigathi Gachagua. And the case nimekuwa hapo na nimesikiza both judges, either watu wa kutoka kwa side ya serikali na side ya opposition. Na all of them are agreeing ati Rigathi Gachagua hakuwa amefanya makosa. All of them, hata nimesikiza Tom Ojienda akijaribu kueleza hizo facts zake, na Tom Ojienda anasema, Tom Ojienda is arguing ati Rigathi Gachagua aliitisha shareholding, lakini Tom Ojienda mwenyewe, yeye mwenyewe shareholding yenye anaitisha yeye anaitisha shareholding yenye inaitwa power. Sasa yeye tunataka akimalizana hapo, wakati tutamalizana na hiyo kesi by tomorrow, Tom Ojienda tunamrudisha hapo Milimani na tumushtaki yeye kwanza. Yeye ni yule mtu wa kwanza, yeye ni mtu mwingine mwenye anafanya siasa ya ukabila, siasa ya shareholding in the name of the power. So mimi niseme hivi, we are waiting for those judges tomorrow and those now that judgment, the judgment that they will make tomorrow, hiyo ndio ile jambo lenye tunaongoja, and we will have a go away na ile decision watamake. Na niwaambie hivi, you judges, we are watching you, we are listening to you. Hata sisi sio wajinga, tumeweza hata saa hizi tumesikiza hiyo kesi. Saa hizi tunaweza kuambia nani ako na makosa na nani hana makosa. If Rigathi Gachagua yeye kama si guilty, anafaa alipwe pesa yake yote, anafaa apewe heshima yake yote kama deputy president, anafaa apa, na hata kiti ya deputy president tunataka tuachie Soprano, hiyo tuachie Soprano, lakini hata hiyo kiti sasa Soprano atakuwa anajua alichukua kiti cha juu yake illegally. Na nimalizie nikisema hivi, nilisikia mtu anaitwa William Ruto na wakiwa na wale majamaa wake ati wana complain ati Uhuru Kenyatta sijui mara oh, Uhuru Kenyatta, Uhuru ulifanya, Uhuru ulifanya, ati mtu kama Aaron Cheruiyot na mwingine gasia ingine inaitangwa Cherargei, ati wanaenda ati kuwekelea kesi pale ati Rigathi Gachagua anani Uhuru Kenyatta asilipwe pesa yake. Mimi nataka kuambia hivi Rigathi nani Aaron Cheruiyot, koma Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not your type. Uhuru Kenyatta is not even your character. Uhuru Kenyatta is not a silly man like you, Cherargei. Mimi hata nataka msilipe yeye hiyo pesa, hiyo pesa, hiyo pesa mchukue, enda kwenyu kule kwenye watoto wenyu wanasomeanga chini ya mti, kwenye hakunaga madarasa, kwenye hamujajenga barabara, kwenye watu wanapitia kwa daraja za miti, mujenge daraja na hiyo pesa. Uhuru Kenyatta hahitaji hiyo pesa yenyu. Hiyo pesa yenyu kidogo, umepata pesa kidogo, mnajaza kiburi hapa. Naona sasa mnakasirika, mnamtusi left, right and center. Uhuru Kenyatta is not your type, bloody fucking. Na kila mtu kwa hii nchi, he has the right to participate in politics either in government or in opposition. Na hata twende America, Barack Obama still Barack Obama hata wa leo hii siku hizi Barack Obama anakuwa kwa politics. Wakati Moi alimaliza, na ninasikia Ruto ukilialia unalialia ati Moi wakati aliondoka hakufanya siasa. Nikuulize, wakati kulikuwa na siasa ya ndizi na chungwa, wewe William Ruto, wewe ulienda kwa Moi na ukamuleta, na Moi akasema ako na haki ya kufanya siasa na kama Mkenya mwingine. Everybody has a right to do what he want in this country. Wacheni kukuja kutishia watu, wacheni kukuja kucategorize watu ati mkitishia watu wengine. So hizo pesa zenyu za maskini, mimi nawaambia nyinyi, endeni msaidie barabara huko Baringo, endeni mumalize budget huko Bomet, endeni msaidie watu wenyu kwanza, msomeshe watoto wenyu, mjengee watoto wenyu madarasa. Yeah, thank you very much.